Halo? Inua mikono. Naomba nisikie sauti yako, sema Yesu nisaidie niweze kuwa mtumishi kwa jina la Yesu. Unaweza piga makofi Mungu akasikia na akafurahi. Mbona makofi yako kama na wewe sio mtumishi? Mikono yako haiwezi kutumika pia. Unajua kutumika, hata mikono inatumika, mdomo unatumika, miguu inatumika, macho yanatumika, kila kiungo kimeumbwa kwa ajili ya kutumika. Hebu acha mikono yako imtumikie Bwana kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Piga kelele kwa mdomo wako, sema amen. Sasa tumeumbwa ili tutumike. Naongea na watu hapa? Nimesema kama mimi hapa nawatumikia nyie. Ukiugua na kuombea, ukichanganyikiwa na kutia moyo, na kuhubiria, na kuwekea mikono, na kuweka sawa mambo yake akiyumba na yashughulikia na kutumikia. Nikianza kushindwa kukutumikia wewe, sitafaa kuwa mchungaji wako. Kinachonipa sifa kwako ni vile na kutumikia wewe. Nikianza kutokukutumikia, hautaniona kama ninafaa. Watu walio na roho wa Mungu waseme amen. Na wewe ili uwe muumini ambaye nitakupenda, natakiwa unitumikie. Tunatumikiana. Fungua sauti yako sema amen. Ndio maana nikibanwa na tatizo na kutafuta unitumikie. Naweza kuambia njoo baki na familia yangu na safiri. Usigome. Siwezi kulala kwa askofu huku ni kusumbuana. Upo ndani ya nyumba ya Mungu ili utumike. Shika mkono jirani yako, mwambie pepo la migomo ikuachie. Kuna watu wanagoma kila mahala. Anagoma ibada, anagoma kuimba kwaya, anagoma yani anagoma kila kitu. Sasa uliumbwa kufanyaje? Hebu sema nimeumbwa kutumika. Toa sauti Mungu asikie, sema nimeumbwa kutumika. Inua mikono juu. Juu kabisa. Kwa sauti sema Roho Mtakatifu naomba unitumie. Sijasikia sauti yako, sema tena. Bado sauti yako sijaipata, sema tena. Maana mimi ni chombo chako, nitumiwe na wewe kuyafanya mapenzi ya Baba. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Wacha Bwana asikie makofi yako mazuri leo. Mikono yako itumike kwa jina la wazazi wako. Kuna watu wamekuwa watu wa ovyo. Baada ya kupata akili amejitambua, hataki kutumikia wazazi, amewatupa huko. Unakosea. Tupo kwa ajili ya kutumikiana. Na inapotokea mtu mmoja hatumiki, anasababisha hasara. Nitazame na useme amen. Mbona hutaki kuitikia? Sasa nataka nikwambie tutapelekana sawa sawa. Tumekuwa na watu wengi hata kwenye jamii ambao wasio na mchango wowote wa maendeleo, hatumiki. Kwani unafikiri waliokufa walikuwa wana sura nzuri tena kuliko hata yako? Fungua sauti yako sema amen. Lakini Mungu aliona wewe uwepo kwanza. Lengo ni moja, umtumikie yeye. Mbona hataki kunielewa? Fungua sauti yako sema nitatumika kwa jina la Yesu. If you cannot save, you are doing mistake. Kama huwezi kutumika, unakosea. Either inawezekana hujui, lakini ndio maana tunakupa elimu. Inua mikono juu, toa sauti nikusikie. Sema Yesu nisaidie nielewe na niweze kutumika kwa jina la Yesu. Sema amina. Tumia mikono yako kumpa Bwana makofi, mtumikie Bwana. Niendelee nisiendelee? Umefika hapo kwa sababu kuna watu walikutumikia kwa ushirikiano, walikupeleka shule, Walikufundisha kutembea, walikuvumilia mpaka walikuchongea gari la kufundisha ili utembee, walikutumikia, wakakulisha chakula, wakakununulia nguo, ulikuwa hujitambui, ukaletewa viatu, walikutumikia. Wasingelikutumikia usingeweza kuwepo. Sema Mungu abariki walionitumikia. Sema kwa sauti. Haleluya. Sasa kama wewe kuna watu walikutumikia, ndio maana umekuwa ukaja kujitambua. Kuna watu walikutambua kabla hujajitambua, wakakufundisha kujitambua, wakakufundisha kuvaa, wakakwambia wewe ni jinsia fulani. Usingeijua jinsi yako bila kuambiwa. Walikutumikia vizuri, na ndio maana ukatokea kuwa mama mzuri, baba mzuri, kijana mzuri, maana kuna watu walikutumikia. Kwa sababu hiyo na wewe upo ili utumike kwa jina la Yesu. Lazima na wewe utumike. Shika mkono haraka haraka, mwambie lazima utumike wewe. Sauti unaibana, sema lazima utumike wewe, maana hata wewe umetumikiwa na wengine. Piga makofi, piga tu makofi, piga mikono tu. Fungua sauti yako, sema Yesu nisaidie. Kwa hiyo ukikataa kutumika, umeenda kinyume na utaratibu wa Mungu. Unashindana upepo, hautafaulu. Ili uende na upepo, uende na mfumo, lazima utumike. Sinaongea na watu hapa, lazima utumike. Naongea na watu wanaonielewa hapa, lazima utumike. Unapotumika umeenda na mfumo. Unapotumika umeingia kwenye line ya Mungu. Unapotumika umeingia kwenye barabara ya baraka. Unapotumika umekubaliana kanuni ya mbinguni. Unapotumika umemwambia Mungu, mimi ni sehemu yako wewe. Kwa sababu hiyo utaanza kubarikiwa kwa jina la Yesu. Pokea baraka asubuhi ya leo. Pokea neema ya Bwana asubuhi ya leo. Pokea kibali asubuhi ya leo. Pokea mafanikio asubuhi ya leo. Na uanze kutumika mara moja. Nataka Mungu akubariki na wewe umtumikie Mungu. Haiwezekani. Hebu sema haiwezekani. Mbona utoe sauti? Sema haiwezekani. Haiwezekani Mungu akubariki wakati wewe humfanyii chochote. Ili Mungu akubariki, fanya chochote. Ili Mungu akubariki, mfanyie mambo yake, mtumikie, mtolee zaka, imba kwaya, toa sadaka ya ujenzi, fanya mambo ya Mungu na Mungu atafanya mambo yako. Walio hai wapige kelele waseme amina, amina, amina. Kama ufanye mambo yake na yeye hatafanya ya kwako. Mnaonielewa nipungie mkono. Maana sio wote wanaelewa, wengine vichwa vina shida. Sasa utasikia mimi nasema mtumishi, omba sana Mungu aniinue. Swali ni wewe umemtumikia? Halo? Nikazie macho. Bwana sifiwe. Mbona huitikii? Bwana sifiwe. Unasikia navyoanza, mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwepo. Unaona, ili uwe na Yesu na kuomba mtumishi, baba mchungaji, njoo hapa. Sasa huyu jamaa tunampa cheo. Mpigieni makofi, mpigieni mikono. Leo tunamwita Yesu. Sawa? Sasa huyu Yesu anasema hivi, mtu akinitumikia na anifuate, ambapo Yesu yupo ndipo na mtumishi wake atakapokuwepo. Kinachomweka hapa ni nini? Nini? Utumishi wake. Ulifeli la saba, unataka kufeli na hapa. Kinachomweka hapa ni nini? Asipotumika nisukume, anasukumiwa mbali, maana hana utumishi. Lakini ukiwa na utumishi, Yesu anakuvuta pale alipo na wewe uwepo, maana wewe anapata faida kwako kwa utumishi wako. Anaona wewe ni wa maana, maana kuna mambo unamfanyia. Kwa hiyo pale alipo na wewe unakuwepo. Piga kelele na vigelegele kwa Yesu Kristo. Sema fire ya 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 ya. Sema moto. Haleluya. Inua ngumi hivi. Sema moto wake ndani yangu.
Haleluya. Ili uwe pamoja na Yesu, kinachokuweka pamoja na Yesu ni nini? Nataka kila mmoja aongee ni nini? Kama huna utumishi hufai. Sema amen. Itikia, sema amen. Ndio maana utaona kanisa tukwambia leta hela tujenge kanisa, huo ni utumishi. Usianze wewe kutupa mikono na miguu, sitaki, kwa kweli hiyo kanisa waendelee, mimi sitaki. Kama unakataa kutumika na Yesu hawezi kuwa pamoja na wewe. Shika mkono jirani yako, mtikise hivi, maana wengine mikono yao mpaka watikiswe ndio wanasikia. Mwambie kama unakataa kutumika na Yesu atakukataa wewe, hautakuwa pamoja na yeye. Fungua sauti yako, sema amen. Je, ni faida gani zilizopo katika kuwa pamoja na Yesu? Nikiwa pamoja na Yesu, nikiwa pamoja na Yesu, wachawi hawezi kuniroga. Nikiwa pamoja na Yesu, laana za ukoo hazitanidhuru. Nikiwa pamoja na Yesu, roho za mauti hazitanikamata. Nikiwa pamoja na Yesu, niko salama, sitauawa. Nikiwa pamoja na Yesu, hakuna anayeweza kunionea. Kama kuna watu ndani ya jengo waseme amen, amen, amen. Kwa hiyo ninapokuja ja. Piga vigelegele, Yesu asikie vigelegele vyako mchana wa leo. Piga kelele kama mwewe usema amen. Mtu akinitumikia anifuate. Kumfuata Yesu ni kufuata maelekezo yake, ni kufuata tabia zake, ni kufuata matakwa yake. Sinaongea na watu hapa. Wewe unafuata matakwa ya Yesu. Yesu amezuia kuzini, umeacha kuzini. Yesu amezuia kuiba, amekataa usiibe, umeacha kuiba. Yesu amekataa kupigana ndani ya nyumba, wewe na mume wako umeacha kugombana. Sina hata leo mligombana. Hello? Yesu anasema samehe saba, wewe umesamehe. Aliyesamehe anakaa amenuna kuanzia Januari mpaka Desemba. Si mpaka leo kuna watu hamsalimiani kwa sababu alikukosea. Na wewe ukikutana nao unapandisha mdomo juu. Unasema siwezi kuwasalimia, hawa ni maadui zangu, sitaki hata kuwaona. Tena ukiingia maombi unasema Mungu waue, wachinje wote. Hivi Mungu angekuwa anachinja, sina ungechinjwa? Wewe umemkosea Mungu mara ngapi? Mbona hajakuchinja? Shika mkono jirani yako, mwambie acha kuchinja watu ovyo ovyo. Mwambie kama wamekosea, hata wewe umekosea mara nyingi, lakini hujachinjwa. Nimewahi kusikia mara zingine mwanaume aliyekosana na mke wake anasema, baba naomba nifungue, mchukue huyu mke wangu kampumzishe baba. Ampumzishe. Wewe na yeye mkiingia kwenye munzani wa kupima makosa, utashangaa wewe unayeomba mwenzako apumzike, wewe ndio una makosa mengi. Kwa kabla hajapumzika yeye, uanze wewe. Inua mikono juu. Sema Baba, panua uelewa wangu. Sema kwa sauti. Ongeza sauti nyingine ili niende pamoja na wewe. Mpatie makofi ya kiwango, acha mikono yako itumike mara moja. Sasa anasema hivi, mtu akinitumikia, sababu ya kuwa pale Yesu alipo umtumikie. Hivi naongea na watu hapa, mumekufa, mko hai? Ili uwe pamoja na Yesu ufanyeje? Toa sauti, ufanyeje? Unamtumikiaje? Lazima ulipe zaka. Zaka ni utumishi, fungu la kumi ni utumishi. Sinaongea na wewe? Nimesema mseme wote, nimesema ambayo wewe fungu la kumi unakula kila mara, alafu nataka Yesu awe pamoja na wewe. Ili uwe pamoja naye lazima utumikie. Unamtumikiaje? Lazima ulete pesa ya ujenzi, tujenge kanisa. Unapojenga kanisa, waliochanga hela zikanunua hii nguzo, huu ni utumishi wao. Huu ni toa sauti, sema amina. Sasa kama wewe umetumikiwa, watu wametoa pesa, umekalia kiti cha hela ya watu, wewe tukitaka yako nataka utukane mpaka mtaa wa saba. Tumika. Hello?
Utaona mtu akiuguza mtu tunakimbiza wapi? Mpeleke Bugando. Ile Bugando ni kodi za watu walitoa. Hebu sema kodi za watu. Toa sauti. Lakini wewe ikifika hela hela, unataka hela yako, unataka kugoma. Hawa serikali wamezidi, wanachukua hela, siwezi kupeleka hela, bora nifunge biashara. Ndugu, pale unapotibiwa kuna watu walitoa hela, na wewe toa zako. Barabara unayopitia ni kodi za watu, na wewe toa kodi yako. Usiwe na mgomo. Mfumo unakutaka utumike ndani ya serikali, utumike ndani ya familia, utumike ndani ya kanisa, na umtumikie Mungu moja kwa moja. Hizo mwingine kamwambia, ndugu, tutafutie pesa ya ujenzi, anatoka menuna. Haisi yote atakayopanda kwenye haisi ndio gumzo. Dereva, hebu tuwaishe, nimechoka kweli hii kanisa. Yaani dereva, hebu uniache pale, unipe msaada nishukie hapo. Sina nguvu za kutembea, nimechoshwa kanisani michango. Gari lote wanainuka kuangalia, mama mnasali wapi? Ndio unasikia gari yote inaitikia, makanisa siku hizi mimi nilishaacha. Kumbe wewe bado unaenda. Ni wezi. Wewe uliotoka kanisani ndio umeanzisha shida. Unasikia mpaka kile kiti cha nyuma wale wakaima, tena hawa manabii. Mimi nilienda wakanitoa hela, nilikoma sirudi. Kama niangalie useme amen. Watumishi wa Mungu wamechukua hela kuitumia kwa kazi ya Mungu. Hello? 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 Naomba niulize swali jepesi. Tangu Yesu ulipomjua, umefaidika au hujafaidika? Kuna wengine wana kiburi asemi kama amefaidika, amenyamaza. Dada naye akishiba ugali, ningekuwa mwanaume. Sifurahie kuwa mwanamke uishi muda mrefu. Sema amen. Ukienda gerezani waliofungwa wengi ni watu gani? Ukienda lock up walio wengi huko ni watu gani? Wanaofia migodini ni watu gani? Hapo anasema ningekuwa mwanaume, yani kwa kweli. Shukuru Mungu. Ulizaliwa ukiwa dada. Ulizaliwa kwenye jinsia nafuu. Fungua sauti yako sema amen. Lakini ukienda barabarani wanaopambana na matrekta, wanapambana na maisuzu, unaje huko naongoza lile ligari tani 7 mwanaume. Na yote nguvu inatumika. Miaka 15 ijayo amechakaa na amekufa. Sababu anaishi kwa nguvu nyingi. Wewe ni kupaka tu lotion, nywele unachana unarudisha nyuma, unalala kwenye kioo, kioo unajiangalia mara 8, unaangalia nyuma, unaangalia nyuma, unaangalia mbele, unainama, unageuka. Halafu nataka utuambia umechoka kuwa dada. Fungua sauti yako sema Yesu nisaidie. Mbona uongee? Sema Yesu nisaidie. Lakini kwa uwezo wa Roho Mtakatifu na kwa nguvu yake Baba mbinguni aliye hai, kila roho ya kuchoka iliyokuvamia leo naing'oa kwa jina la Yesu. Leo naing'oa kwa jina la Yesu. Pokea roho mpya, pokea nguvu mpya, pokea baraka mpya, pokea furaha mpya. Mnaoitikia mkisema amina, pokeeni maradufu kuliko walionyamaza. Kuhubiri, sichoki kutoa pepo, nakataa kuchoka. Sichoki kuwa mchungaji, wala sijuti kuwa pastor. Sichoki.
Kwa nini? Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na kila leo naomba Mungu anifanye upya. Hebu sema Yesu nifanye upya. Inua mkono hivi. Sema leo nafanywa upya. Sema leo nafanywa upya kwa jina la Yesu aliye hai. Fungua sauti kubwa, sema amen.
Usikubali kuchoka kumtumikia Mungu. Sina watu hapa. Inua mikono yote. Inua juu kabisa. Sema roho ya kuchoka
potea. Roho ya kuchoka inayonizuia kutumika leo na kukataa, achia maisha yangu. Sema kwa sauti, Kaza ulimi zaidi, achia nafsi yangu, sema leo nafanywa upya. Nikitoka hapa natoka na nguvu mpya kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa kelele kubwa sema amen.